Ya kengele. Mbele yako ni mrembo ambaye amekuwa kwenye ndoa na wanaume wawili, yani ameolewa na wanaume wawili kwa mkupuo. Ni kitu ambacho pengine utaenda kushangazwa kwamba inawezekanaje kitu kama hicho kikafanyika, lakini pia utaenda kujiuliza kwamba inawezekanaje anaweza kuhendo au kuzimudu ndoa zote mbili. Wakati huu mimi na wewe tunaenda kumsikia. Cha muhimu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama huja subscribe, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo ili uwe mwanafamilia na usipitwe na matukio yetu ambayo tutakuwa tunakuletea kila siku. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Maisha yanaendaje?
Safi tu.
Ndoa?
Tunamshukuru Mungu iko vizuri tu.
Wanaume tukiwa na wanawake wawili tunasema tuna mitala, yaani mke wa kwanza na mke wa pili. Wewe unasema una nini? Una waume au una nini?
Wote waume zangu. Na hata hiyo ni mitala pia.
Ni mapenzi yako au wao ndo wanakung'ang'ania wewe? Yaani kitu gani ambacho kinakufanya wao wavumilie kushare? Afu ni wanaume ambao pengine wana wasifa wa kupata wanawake wengine nje.
Kwanza wananipenda. Kila mtu ananipenda kwa nafasi yake. Pili, vile vile mimi mwenyewe nawapenda wote.
Nataka utupitishe lifestyle how mnaishi. Mnaishi vipi? Yaani moment, yani kwamba kulala, chakula unawapikiaje, kugawanya tendo kama tendo, unajigawa vipi?
Kwani mwanaume akioa wake wawili huwa anajigawaje? Ndio ninavyojigawa mimi pia hivyo hivyo.
Lakini kwenye kuishi vipi? Wanaishije ishije? Kila mtu na chumba chake au kila mtu ana nyumba yake au vipi?
Of course ndio, kila mtu ana chumba chake. Na kila mtu yani tuseme wanazamu. Huko nikilala siku 3, huko siku 3. Kwa ni kama tu mwanaume akioa wake wawili anakuwa na zamu, na hata mwanaume pia ndio hivyo hivyo. Na nikisema napika huku na yule kule anapata vile vile. Kwa hizo siku zote ambazo nalala huku na napeleka kule.
Nataka unipitishe ni jinsi gani waliweza kuja wote? Yaani ilikuwaje wakawa wawili? Nataka unipitishe hapo back history kwamba alikutongoza kwanza ukamwambia na mtu akakung'ang'ania si nini wakariziana. Nataka unipitishe hapo ilikuwaje, tuhadithie kidogo.
Aha.
Na sauti kidogo waongezee ili waweze kusikia watazamaji wa enjoy mkasa huu mzito pengine.
Bana, mimi huyu mmoja nimetoka naye toka shule. Nitoka niko olevu. Nimesoma naye mpaka yeye akaenda chuo, mimi sikubahatika kwenda. Alivyorudi kakuta nimeolewa na huyu mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo akaning'ang'ania, ikabidi tu nimkubalie na huyu mwingine nimwambie hivyo wanajuana. Wanajuana, sio kwamba wajuana.
Wanajuana kabisa. Mtazamaji, ni mkasa ambao sio wa kawaida. Utaenda kuelewa mengi na utaenda kujifunza mengi usiyoyajua. Dunia ina vitu vingi na vitu hivi mara nyingi huwa vinawahusu wanadamu. Labda umeshawazalia watoto, na sauti waongeze kidogo, bado watazamaji wanadai hawasikii. Umeshawazalia watoto labda?
Kwa kuwazalia bado. Bado sijazaa.
Mimba una mpango wa kubeba katika utaratibu gani ujauzito sasa?
Yaani sijakuelewa.
Yaani utaanza kumbebea bi mkubwa si tuseme au utaanza kumbebea bi mdogo? Yaani utaanza yupi, huyu wa shule au huyu wa mwanzo?
Sijajua bado, bado sina jibu la hilo kwa sababu bado sijajua. Kwa sababu bado sijaamua kuzaa.
Hivi upo nao kwenye mahusiano sasa ni muda gani umeshapita?
Saa hizi tuseme ni miaka 5. Mitano.
Mitano imeshapita.
Imepita mitano.
Mitano haujabeba mimba. Hawa hawana nguvu za kiume. Shida nini wanashindwa kukupa vitu ambavyo ni priority kwenye mahusiano?
Ni mimi tu sijaamua kushika mimba, ila kwa sababu muda bado. Nimeona muda bado. Sio kwamba hawana uwezo, uwezo wanao.
Wanawake wapo wengi na hata kiidadi tu wanawake mpo wengi kuliko wanaume. Kitu gani ambacho wamedata kwako unahisi mpaka sasa wanakuganda wewe?
Ni mapenzi tu. Mapenzi.
Mahaba. Ni wa wapi we? Tanga wapi?
Mimi wa hapo Morogoro, hata sio Tanga.
Mefunda unyagoni mtoto.
Ndio, ni Mapenzi tu yale ya kuwafanyia kitu ambacho
Mapenzi yapi? Upendo, love au mapenzi ya chumbani? Mtu mwingine anaweza kawa haelewi ni mapenzi gani ambayo unazungumzia.
Ni vyote kwa pamoja. Tujitahidi tu jamani kuwapetipeti waume zetu. Kwa sababu mimi kama mimi mwanaume aogi maji ya kawaida.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Una afford vipi wanaume hawa kukuona wewe ndio special sana kwao? Yaani ni kitu gani ambacho kinawanasa kwako? Tupe siri.
Kwa kweli mimi sijajua nyoyo zao kihivyo, lakini sijui, labda kama hapo nyuma kidogo nilivyosema, mimi mwanaume huwa na mpetipeti, yaani simuendeshi tu, yani kama mwanaume tu. Mwanaume anatakiwa aoge maji ya iliki bwana, iliki mdalasini. Weka. Mwanaume aoge. Mwanaume mpe vitu ambavyo havipati huko nje.
Kitu gani ambacho kilikufanya pengine uwe nao wote, kwamba yule ambaye wa kwanza ulikuwa naye alikuwa akuridhishi, au ni nini ambacho pengine kilikufanya utamani kuwa na wanaume wawili?
Sio kwamba wa kwanza alikuwa haniridhishi. Hapana. Alikuwa tu ananiridhisha na ni hivyo tu, yani tuseme si mapenzi. Kwamba nimewapenda wote na wote nawapenda kwa upendo mmoja. Sio kwamba kuna mmoja nimezidi, hapana.
Umeshakaa nao kwenye mahusiano almost 5 years, miaka 5 ni mingi sana. Unahisi kuna mmoja labda akamzidi mwenzie kwa namna yoyote ile, labda uchumi, chumbani na vitu vingine kama hivyo?
Kwa kiuchumi hapana, labda tu niseme kazi ziko tofauti, ila kwa uchumi wako sawa tu.
Isha kutokea labda siku wote wakahitaji na ukawatimizia kwamba huyu anataka huduma ya kimwili na huyu anahitaji huduma ya kimwili siku moja, ukawatimizia wote kwa pamoja?
Kwa siku moja haijaitokea. Haijaitokea kwa sababu kila mtu anaheshimu zamu yake.
Labda kupishana, labda siku moja, siku mbili.
Kwa kupishana kwamba kuhitaji, si ndio?
Labda huyu anataka leo, huyu anataka kesho.
Hiyo imetokea mara moja au mara mbili.
Hivi unaamini uchawi upo?
Uchawi naamini ndio upo.
Mara ya mwisho kwenda kwa mganga ni nini? Ni lini?
Hapana, mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Wanakupenda tu wenyewe.
Wenyewe tu.
Mtazamaji, sehemu ya comment section tuambie kwamba hawa wanaume kweli hawajashikwa sehemu mpaka wana data kiasi hicho. Kwa hiyo kifupi una enjoy life.
Yeah, of course. Ndio.
Ni exclusive ambayo wakati huu sasa ndo naenda kukuletea yale mazito ambayo pengine ya muhimu na unapaswa kuyafahamu. Cha msingi, endelea kutega sikio lako ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kipo. Nimeona una pini kwenye pua, I mean masikio, una matobo zaidi ya mawili, sijui kwenye kitovu na nini. Sehemu gani nyingine ambayo umetoboa labda?
Ukiachana na pua na masikio hakuna sehemu nyingine niliyotoboa.
Hivi pua, kutoboa pua ni urembo ambao unahamasisha nini kwenye tendo?
Hamna kitu chochote, kutoboa pua ni urembo tu wa kawaida kama tunavyotoboa masikio. Yaani urembo tu ni kama nyinyi wanaume mnavyonyoa ndevu.
Na ni kweli unavutia.
Asante.
Kwa mtu anaweza kawa hajapati maswali kwamba huyu mtu amewakusanya hao wanaume ni wanaume watakuwa aina gani? Labda tuwasemee hao ambao wapo. Unapenda wanaume.